Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amemwagiza kaimu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO nchini Dr. Tito Mwinuka kumsimamisha kazi meneja wa TANESCO wilaya ya Meatu mkoani Simiyu Raymond Sea kwa kushindwa kumsimamia mkandarasi wa mradi wa REA wilayani humo. Rema Evans ana maelezo zaidi.
Kalemani ameshangazwa na kitendo cha mkandarasi wa mradi huo White City kutokuwa na yadi ya vifaa katika eneo la kazi, huku meneja wa TANESCO wilaya akiwa hana taarifa ya maeneo ambayo mkandarasi anaendelea na kazi.
Kuanzia sasa huyu meneja wa wilaya hii mtoe. Naomba ukakae meneja, umeshatoka wewe. Mtoe. Weka meneja mwingine kuanzia kesho hapa.
Wilaya ya Meatu inatajwa kuwa ni wilaya ambayo utekelezaji wa mradi wa REA upo kwa kiwango cha chini kuliko wilaya zote mkoani Simiyu, ambapo kati ya vijiji 109 ni vijiji 20 tu ndivyo vilivyofikiwa na mradi huo, sawa na asilimia 20.
Mwaka jana ilikuwa ni ya pili kutoka mwisho kitaifa, lakini inachangia pia kwamba vijiji vyake havina umeme, watoto wanapata muda mdogo wa kujisomea. Kwa naamini kwamba wakipata umeme hapa mambo yatakuwa mazuri.
Kasi ya utendaji wa mkandarasi wa mradi huo inatajwa kuwa ni moja kati ya vikwazo katika kukamilisha azma ya serikali kufikisha umeme katika vijiji vyote.
Wakandarasi wetu walioko wanaojenga layer 3 wanakwenda kidogo kidogo sana ukilinganisha na sehemu zingine. Hakuna nguzo mpaka sasa hivi wamejenga, wamechimba mashimo tu. Naomba ufanye jitihada hao wafanye kwanza kazi ile ambayo tayari walishaipata.
Aidha, mkandarasi alipotafutwa na waandishi wa habari kujibu tuhuma hizo hakutaka kuzungumzia chochote. Mwakilishi kutoka wakala wa umeme vijijini nchini REA, Barnaba Lupande, anasema pamoja na mradi huo kuwalenga wananchi, taasisi za umma pia zinapewa kipaumbele. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.